Mambo vipi mtazamaji wa Easymape TV? Mimi naitwa Kibu Kibuta kutokea Easymape TV, Mr Informer, Mr Update aka 10GB. Nilikwambia tumeanza safari na kikundi cha Emmaus Gospel Band na bahati nzuri nimekuwa nao pamoja kutokea Kahama, tumefika mpaka Kenya na tumefika hapa Kenya Machakos Mbiuni. Na tumefika sehemu moja pazuri kabisa panaitwa Taba Resorts. Na tupo na meneja kiongozi wa hii Taba Resort ambao tu wamefikia kikundi cha Emmaus Gospel Band. Tupige piga naye story atueleze namna huduma zao ziko hapa kwa kweli, na tuko na mtu ambaye wa Emmaus kiongozi, atuambie toka wamefika wamepata mapumziko gani na nini kitu ambacho chote ambacho wamekifanya. So mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Unaitwa Joyce.
Yeah.
Kikundi cha Emmaus Gospel Band kimefika hapa Taba Resorts. Unazungumzaje kwanza ukaribu wao mpaka wamefika hapa?
Ninachosema ni wakarimu, wametulia, watu wenye roho safi, watu wema.
Okay, hapa Taba Resorts nataka nifahamu mnatoa huduma gani na nini ambacho kinapatikana hapa mpaka sasa hivi?
Okay, Taba Resort, we offer accommodations, you have food, you have drinks and private parking for our visitors. Yeah.
Okay, sawa. Okay, kwamba umesema accommodation, foods na nini. Nishawahi kwenda sehemu nikakuta vyakula havieleweki na nini. Hebu nieleze vyakula vyenu vikoje hapa Taba Resorts?
Ha. Vyakula vyetu viko vizuri, kuna vyakula aina mingi, kuna kama vile kuna kuku, kuna wali, kuna ugali, kuna samaki, kuna chakula ambayo inaitwa githeri, kuna mokimo, kuna chapati. Katika vinywaji jikoni kuna chai, chai tofauti, kuna African tea, kuna special tea, kuna black coffee na white coffee. Yeah, those are the beverages.
Okay, sawa. Niko na afisa habari mkuu wa kikundi cha Emmaus Gospel Band. Nataka tufahamu toka wamefika hapa Taba Resorts, mapokezi kwa kiukweli yalikuwaje mpaka siku ya leo tunavyoelekea kumaliza kuwepo hapa Kenya, mapokezi yakoje?
Aisee, tunashukuru Mungu mpaka tumefika Taba Resort hapa, tumepokelewa vizuri sana sana sana. Chakula, chai, ndio tumepata chai. Unajua sisi tunapenda mayai sana zaidi, wameweka mayai kwenye chai, tuna enjoy ukweli, tuna enjoy sana. Tumefurahi na tumefurahishwa sana na katika hoteli ya Taba Resort.
Mazingira ya hoteli hii Taba Resorts na mazingira ya kwenu kule Tanzania, unaonaje mazingira yakoje kwa hii hoteli?
Ya mazingira mazuri, mazuri sana, mazuri sana.
Wahudumu wamewakirimia vizuri.
Ya, wahudumu wako peace. Unajua wako peace. Unajua Wakenya wanajua kukea. Sawa eh? Wako peace sana yani. Tunafurahia sana, wanatufundisha vitu vingi, wanatuelekeza hapa tumia hivi, hiki tumia hivi. Chakula wanachotupatia ni kizuri sana, tunaenjoy sana kiufupi.
Okay, sawa. Kwa watu ambao wanaingia Kenya, kwa ukitaka kuipata hii Taba Resorts, wanatakiwa wafike sehemu gani au location ikoje?
Ukifika Machakos tunatuma pin location, tunakudirect, tunaingia katika Google Map, inakuleta mpaka Taba Resort. It is on a highway, you can't get lost.
Okay, kwa watu labda ambao wanataka kufanya meeting, mna press ambao mnaweza mkafanya meeting kwamba labda watu 10, watu 20, hiyo sehemu mnayo?
Yeah, tuko nayo ambayo inaitwa conference hall which we can accommodate 20 to 25 people.
Unawaambia nini wa Kenya wafike Taba Resort kwa ajili ya huduma au na kipi cha kuambia kingine?
Ninachotaka kuambia mmekaribishwa Taba Resort, we offer a lot and we are calm and we are cool and we appreciate for anybody who gets here.
Okay, sawa. Mwana Emmaus, afisa habari, una kipi cha kuambia watu wa Tanzania wanaokuja Kenya kuhusu Taba Resort?
I say kwa Watanzania usiogope kuja Taba Resort. Kwa Watanzania unapokuja Kenya njoo Taba Resort. Yaani huduma zao ziko nzuri sana, yaani wanakuhudumia unavyopenda wewe. Alafu the way tunavyopenda sisi Watanzania. Umeona? The tunavyopenda Watanzania kuhudumiwa, kukua karibu, Taba Resort ndo wako vile, hawana mbambamba.
Haya bana, nilikuwa na afisa habari wa kikundi cha Emmaus Gospel Band, lakini pia na kiongozi wa Taba Resort ambaye kikundi cha Emmaus Gospel Band kimefikia hapa.